Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo, ambapo mchezo huu ni wa fainali ya Simba Super Cup, kwa sababu mshindi wa leo huenda akaibuka na kitita cha shilingi milioni 15 zawadi za Kitanzania kama mshindi wa kwanza. Lakini kwa upande wa Simba wakitoa sare, basi wanakuwa mabingwa wa Simba Super Cup, na kwa upande wa TP Mazembe wanahitaji kupata ushindi wa goli 4-0 ili waweze kuwa mabingwa, kwa sababu ukiangalia TP Mazembe waliweza kufungwa mechi dhidi ya Al Hilal, kwa hiyo wanadaiwa goli moja, na Simba waliweza kushinda goli 4-1 dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo Simba wana advantage ya kuwa na magoli matatu, huku TP Mazembe wakiwa wanadaiwa goli moja. Kwa hiyo kijumlisha goli moja analodaiwa na magoli matatu ya Simba, wanakuwa na magoli manne. Kwa hiyo wanahitaji kushinda goli 4 ili waweze kuwa mabingwa TP Mazembe. Kwa upande wa Simba, wao sare tu itawafanya kuwa mabingwa wa Simba Super Cup. Fahamu siku ya leo tunashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kina ari na moto kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Tunashuhudia wachezaji mashuhuri kama Larry Bwalya, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, Perfect Chikwende, Joash Onyango tayari wako tayari kupambana katika mchezo huo wa fainali ya kukata na shoka. Lakini kwa upande mwingine, hii ndiyo listi ya wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe. Tunaona wachezaji hawa ni wale kitegemeo wa kikosi cha kwanza, kwa sababu ukiangalia Simba bila wachezaji hawa sometimes huaga haifanyi poa. Lakini kwa upande mwingine, hii ndiyo listi ya wachezaji ambao wataukosa mchezo wa leo Simba dhidi ya Al Hilal, ambapo mchezaji wa kwanza ni golikipa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni mmoja wa magolikipa tishio sana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ataukosa mchezo huu kwa sababu alikuwa katika mashindano ya Chani. Kwa hiyo tutaenda kuletea listi ya wachezaji sita wa Simba Sports Club waliokuwepo katika mashindano ya Chani ndio atakaokosa mchezo wa Simba dhidi ya TP Mazembe, na mchezaji mwingine tutakwambia ni nani ambaye atafanya listi ya wachezaji wa Simba kukosa mchezo wa TP Mazembe watakuwa saba. Kwa hiyo ni golikipa Aishi Manula, Shomari Salum Kapombe fullback namba 2, huyu ataukosa mpira wa leo. Na mchezaji mwingine ni Ibrahim Ame, naye ni mmoja wa wachezaji ambao wanategemewa sana katika safu ya ulinzi wa kati, naye ataukosa mchezo wa leo Simba dhidi ya TP Mazembe. Saidi Hamisi Ndemla naye ataukosa mchezo wa leo. John Bocco naye ataukosa mchezo wa leo, ambapo striker huyu machachari tunamuona ndiye team captain wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, naye ataukosa mchezo wa leo. Na mchezaji wa sita ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Mchezaji huyu tunaona kutokana na issue ya utovu wa nidhamu, basi wachezaji wenzake waliweza kumsimamisha kutumikia Simba michezo 10. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa hivi hajaitumikia michezo sita kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na sasa siku ya leo akiukosa mchezo wa leo itakuwa imebaki michezo mitatu. Kwa hiyo tunaona Jonas Gerard Mkude naye ataukosa mchezo wa leo. Na mchezaji mwingine ni Erasto Nyoni. Erasto Nyoni tumeona aliweza kupata majeraha katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa leo Simba dhidi ya TP Mazembe kutokea kule katika nchi ya Kongo. Lakini tunashuhudia wachezaji wa Simba Sports Club wana ari na moto. Ukiangalia hata mchezo uliopita wachezaji hao walikosekana, lakini Simba iliweza kufanya poa. Kwa hiyo tunaona Simba ina uwanja mkubwa wa kikosi kipana. Kwa hiyo tunaona leo kukosekana kwa wachezaji hao huenda kukawafanya Simba kujituma zaidi ili waweze kupata matokeo bora na kuwaburudisha wanasoka wote wanaofuatilia soka la nchini Tanzania na nchini Kongo. Hii inaitwa tikitaka kwa Mkapa Wida. Kwa hiyo leo siku ya leo hatoki mtu katika dimba la Mkapa. Tuambie kwa upande wako siku ya leo, kutokana na ishu ya Simba kuwakosa wachezaji hao saba, Aishi Manula, Shomari Kapombe, Ibrahim Mohamed, Said Ndemla, John Bocco, Jonas Mkude na Erasto Nyoni. Je, huenda kukawapelekea Simba kufanya vibaya? Tuambie katika session ya maoni. Kama unaamini Simba watashinda, basi usiache kulike na tuambie katika session ya maoni siku ya leo Simba atashinda goli ngapi, bila kusahau kucomment, kulike na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp. Asante, bye bye.